Faida 9 mradi wa umeme Rufiji, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Kesi viongozi Chadema ya subiri rufaa ya kina Mbowe, ukurasa wa pili pia umeandika hivyo. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania ukiwa ukurasa wa michezo huu, sasa Mbelgiji Simba abaini dawa ya kuiua Yanga, ukurasa wa 22 una habari hiyo. Maneno hayo ni ya Patrick Aussems. Na mahakama ya dai haina mamlaka kufuta kesi ya Wambura, ukurasa wa 22. Nafikiri Faraja hii umeona hii taarifa jana ilivyokuwa ikiunguruma Jana, toka jana mahakama ya dai haina mamlaka ya kufuta kesi ya Wambura, ambapo wakili wake aliomba afutiwe.
Ndio. Ifutwe.
Kuna baadhi katika makosa yake 17, kuna baadhi ambayo ameomba yafutwe, mfano utakatishaji fedha haiwezi kufutwa.
Aha.
Ni katika baadhi ya mambo ambayo wakili aliomba yafutwe. Hii ni gazeti la Mtanzania na zile ni habari za michezo.
Nadhani mwenye DPP ndio mwenye mamlaka ya kufuta.
Faraja kwako. Ndio.
Vinginevyo mahakama.
Hapana, kwa sababu makosa hayo hayana kwanza dhamana, haya yani ni kitu ambacho hakiwezekaniki.
Sawa, lakini mwendesha mashtaka, I mean DPP akiamua kuondoa interest, anasema hana nia ya kuendelea na kesi fulani, ana haki.
Okay. Okay. Basi ndo hivyo.
Haya, Tanzania Daima, sauti ya watu. Lissu amchapa Waziri Lugola, Chadema wamchambua kama karanga, wanasheria watu wa neno. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Wamvulia kofia CUF wafika, ni uvumilivu wa CUF wafika kikomo. Ukurasa wa 3, habari hii ipo kwa kina. Na TMA yatabiri kuanza kwa mvua za masika. Na Coltina akidaiwa kuandika uongo Facebook. Kesi ya kina Mbowe yasubiri uamuzi wa koti kuu, na marehemu watumika kuidhamini UDP ya cheo. Tayari. Haya, katika ukurasa wa mwisho, Yanga moto, Simba moto. Magazeti fulani nimeona wanasema kwamba tusizoeane. Yanga moto, Simba moto. Mchezo wa kesho.
Ndio.
Messi kusalia tena Baka. Habari hii kwa kina, ni swali hilo katika ukurasa wa mwisho. Habari hiyo ipo kwa kina, ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu.
Gazeti la Hoja limeandika shambulio dhidi ya Lissu, Kangi Lugola aipa mtihani Chadema. Aihusisha na mbinu chafu, akanusha madai ya CCTV kung'olewa, Mbowe Matiko kuendelea kusota gerezani. Na habari hiyo kwa kina inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili la Hoja. Maalim Seif aogopa kivuli cha CCM, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Lissu apiganie afya yake kwanza, maneno haya ni ya CUF, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Na mauaji ya watoto Njombe ni imani potofu za Kiafrika, ukurasa wa 6. Faraja, imani potofu za Kiafrika.
Imeandikaje? Rudia.
Mauaji ya watoto Njombe ni imani potofu za Kiafrika.
Aha.
Imani potofu za Kiafrika.
Haya ni maoni ya mwandishi.
Wiki iliyoisha nimeona katika mitandao ya kijamii na wameandika Rais Putin aliombewa na wachawi wa Urusi azidi kuwa imara.
Kwa imara.
Kwa tuseme imani za Ulaya.
Kwa uchawi wa Ulaya
Uchawi ni uchawi tu, hamna definition tofauti.
mimi ningefikiri imani potofu za kishirikina, kwa sababu swala la uchawi halina rangi.
Hiyo ingekuwa sawa sawa. Kwa sababu ushirikina ni individual, lakini sio kwamba kila mtu. Anyways, ukurasa wa michezo wa gazeti la Hoja,
Hapo kila aliye Mwafrika amehusishwa.
ikiwemo mimi na wewe. Yanga Simba hapo ni mtu uwanja wa Taifa. Msimbazi wanabebwa kwa soka lao la kitabuni. Jangwani ni motobati, kasi ya zifumanie nyavu usipime. Na TPBL CCM janga la viwanja ligi kuu hadi lini? Ukurasa wa 15 umehoji hivyo gazeti la Hoja.
Haya, na nichukua gazeti la Mwananchi. Matamko ya matumaini kuelekea uchaguzi wa 2020, ukurasa wa 4. Habari hiyo imepewa uzito. Mbowe Matiko leo siku ya 83 mahabusu. Haya, mvua kubwa zaja, mafuriko, maafa. Habari hiyo katika ukurasa wa 6. Serikali yakabidhi mradi wa ujenzi wa bwawa la umeme Rufiji, ukurasa wa 2. Habari hiyo ipo kwa kina. Na Lugola awekwa kati sakata la Lissu.
Katuni fulani hapa kimeonyesha Lissu, Spika Lugola. Haya.
Katika ukurasa wa juu kabisa.
Wahusika wa vipodozi mitandaoni waikwepa TFDA, ukurasa wa 3, habari hiyo ipo kwa kina na hayo. Lakini katika ukurasa huu pia habari hii ikiendelea katika ukurasa wa 5, Mafuruki anasema serikali itoe ruzuku kwa wabunifu wa nishati mbadala kukabili matumizi ya mkaa. Kama unakuwa unafanya ubunifu wa kiwango fulani cha kuridhisha, basi upate ruzuku.
Ndio.
Serikali ikupe fedha kwa ajili ya kuboresha mradi na vitu kama hivyo, kwa sababu umechangia kuondoa matumizi ya mkaa. Haya.
Okay.
Namna dini ya Uislamu inavyokabiliana na ugaidi ni ukurasa wa 9, ni mawaidha ya Ijumaa, gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Zahera Aussems waanika silaha. Wambura akwa kisiki aendelea kusota rumande. Ukurasa wa mwisho huu wa gazeti la Mwananchi ni hayo.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndo gazeti ambalo nimeshika sasa hivi, na ukurasa wake wa juu umeandika Chadema wa mjia juu Waziri Lugola. Ukurasa wa pili umeandika hivyo, na katika habari picha hapa akionekana makamu wa rais wa zamani wa shirikisho la soka Tanzania TFF Michael Wambura akiwa chini ya ulinzi wa askari magereza baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam jana kutupilia mbali hoja ya mawakili wake ya kutaka hati ya mashtaka dhidi yake ifanyiwe marekebisho. Ukurasa wa pili unasema sababu tatu za mauaji ya watoto Njombe. Mpangaji anayeishi maisha ya ajabu da, ukurasa wa pili. Yaliyomo ukurasa wa tatu, Michael Wambura akwa kisiki. Ukurasa wa 22 sema diwani kortini kisa tuhuma za kughushi. Na ukurasa wa 26 ekari 42 za polisi zagawiwa wananchi. Mvua mafuriko yaja taasisi sita kuathirika, ukurasa wa tatu. Faraja, nafikiri umeona taarifa ya TMA kwamba maeneo athirika yametajwa, Dar es Salaam tukiwemo.
Naishi pwani.
Basi humo mpaka maeneo ya kaskazini mwa Morogoro wamo.
Nimo.
Sasa Morogoro haiko pwani, haiko katikati mwa nchi, na henghenga hapo.
Sibaki salama. Tayari.
Ehe. Na ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe umeandika Aussems Zahera watambiana, kila mmoja amejipanga kuondoka na pointi katika mchezo huo utakaochezeshwa. Azam yazidi kupotea bara na Juve yajipanga kumsajili Mo Salah, ukurasa wa 30. Jamani, Liverpool inaenda kuwaje? Maana watu wanalala wakimuota Mo Salah. Basi hayo ndio yalojiri katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe.
Habari Leo, gwiji la habari, wao wanasema safari ya umeme ya Sigla yaanza. Ukurasa wa pili, habari hiyo ipo kwa kina. Na benki yaanika faida 4 za mfumo wa pamoja wa simu. Benki Kuu ya Tanzania BOT inataja faida 4 za uanzishwaji wa mfumo wa utumaji wa huduma za fedha kutoka taasisi moja kwenda nyingine. Sawa. Na iliuzindua huo mfumo, kwa hivyo imetaja faida zake 4. Rais Magufuli awapa ekari 42 wananchi, amaliza mgogoro. Ukurasa wa 3, habari hiyo ipo kwa kina. TMA wanasema mvua za masika zitakuwa za wastani, kwa hiyo hakuna wasiwasi sana bana. Mvua za wastani, nyewe watabiri wa hali ya hewa tunawategemea mtuambie
Naam. Wanasema mvua za wastani hadi za juu ya wastani. Mvua ya wastani inayofikia tunasema yes, milimita 40, hiyo ni wastani.
milimita.
Ikizidi hapo ni juu ya wastani.
Kwa hiyo utabiri unaonesha itakuwa za wastani na za juu ya wastani, lakini haitatisha.
Tunazitarajia mpaka za juu ya wastani. Yes, tutakuwa tunacheza hapo kwanza 40, 45 kuendelea. Ni mvua kubwa. 45 mvua kubwa inaweza kaleta maafa katika baadhi ya maeneo.
Haya, tutumai kutakuwa salama.
Yeah.
Ukurasa mwisho wa gazeti la gazeti la Habari Leo, mambo ya iva AFCON, na wamezindua nembo mpya AFCON Under 17 finali inafanyika Tanzania 2019.
Hilo ndio la kuomba.
Anaonekana hapa waziri wa masuala ya habari na michezo na mwenyekiti wa baraza la michezo Tanzania BMT Leodegar Tenga wakiangalia ile nembo mpya Ya AFCON Under 17 katika gazeti la Habari Leo. Mambo yameiva. Azam Mtibwa, mambo magumu, ukurasa huu wa mwisho pia. Lakini pia Samia Kikwete wamlilia Godzilla, ukurasa 21, kijana ametangulia mbele za haki, mazishi yake naambia yanafanyika kesho. Michael Wambura endelea kusota rumande. Ni hayo kwa ufupi katika gazeti la Habari Leo.
Okay, gazeti la Bingwa likiwa ni gazeti la michezo Ijumaa leo limeandika katika ukurasa wake wa juu, Okwi akiamua watakimbiana. Hiyo ni kauli ya King Kibadeni mwenye rekodi ya kupiga hat-trick mechi ya watani, ukurasa wa pili. Na mechi ya watani Zahera aangua kicheko. Adai alishaifungia safari na kuicheza mechi ya kesho kitambo sana. Ukurasa wa pili pia umeandika hivyo. Boko atoa kauli ya karne, ukurasa wa pili, na ajibu Yondani wapandishwa mzuka, ukurasa wa pili. Ronaldo kama Bolt anasema maneno hayo Federer, ukurasa wa 23. Mahakama yakataa kumfutia kesi Wambura, ukurasa wa 3 pia umeandika hivyo. Messi atakaa baka milele, ukurasa wa 10 una habari hiyo kwa kina. Na Star PSG ya furahi Pogba kuwakosa, ukurasa wa 22 umeandika hivyo. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa sema mavitu ya Mkorea Son ya Mwachahoi Pochettino, ukurasa wa 23. Na Botomo anasema Messi atakaa baka milele. Kicheko Star PSG afurahia Pogba kuikosa mechi ya marudiano UEFA. Star huyo ni Julian Draxler anasema kwamba yeye na wenzake wanafurahi kuona nyota wa Manchester United Paul Pogba ataikosa mechi ya marudiano ya ligi ya mabingwa Ulaya hatua ya 16 bora dhidi ya Paris Saint-Germain, jambo ambalo anadai litakuwa ni faida kwao. Ukurasa wa 22 una habari hiyo kwa kina. Na waliorusha chupa uwanjani wa Iponza Man United, ukurasa wa 23. Faraja, nikuchekeshe, kuna katuni hapa Mwagito. Anasema baba, hivi Njombe hakuna shule ya soka, nataka unipeleke nikasome. Babake anaambia bado nakupenda sana mwanangu, hebu chagua mkoa mwingine.
Sasa mauaji ya watoto yamebadilika vibwagizo sasa.
Na mtoto ndo amepapenda sasa.
Haya. Mwanaspoti wao wameandika tusizoeane. Mechi ya utani wa jadi Simba, Yanga na Simba hapo kesho. Wanasema tusizoeane. Unajua hii ni mechi ya 102 tangu kuasisiwa kwa ligi kuu.
Mechi ya
Simba na Yanga. Simba na Yanga au Yanga na Simba.
okay.
Itakuwa ni pambano la 104 tangu kuasisiwa kwa ligi kuu bara mwaka 1965.
Okay.
Kwa tangu wakati huo haijawahi kuwa kawaida. Unajua haizoeleki.
Haizoeleki.
Kwa hiyo bana tusizoeane. Chochote kinaweza kutokea.
Haizoeleki. Na nafikiri kitu itakuwa hivi kizazi na kizazi.
Lakini ukumbuke bao 1-0 dhidi ya Al Ahly imewapa nguvu sana Simba na kuwatia moyo mashabiki.
Ni kweli. Lakini kwa mechi ya Al Ahly na Simba, hiyo tuweke utaifa mbele kwanza.
Sawa.
Sasa watu watakuweka ushabiki wa Yanga na Simba kwenye ushaona
Kwenye hiyo mechi. Katika hali ya kawaida, katika hali ya kawaida bao 5 alizofungwa Simba haiwezi kutafsiri moja kwa moja kwamba Simba ni watupu, yani hawawezi. Umeelewa?
Hawawezi, ndio.
Kumbuka Brazil waliwahi kufungwa bao 7 wakati wa kombe la dunia. Sio kwamba hawajui, kuna mazingira fulani fulani yametokea.
Na Brazil ndo tishio.
Kwa hivyo bao 1-0 ilikuwa ni tafsiri kwamba bana kilichotokea kule hakimaanishi sisi.
Hatujui kitu.
Oho.
Kwa hiyo natafuta ugomvi na nani John Mang'onda hapo, utabishana naye mpaka asubuhi.
Kwa hiyo najaribu kufanya analysis. Japo ni eneo la watu fulani. Haya, hayo ni maoni yangu.
Sasa.
Kwa hiyo kesho tunange huo unaosubiriwa kwa shauku na mashabiki wa soka. Haya, katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti kashtukiwa huyo Ramos afanya uhuni, afungiwa mechi 2 Ulaya. Ni uhuni gani? Habari kamili katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti. Ni hayo kwa ufupi, Sofia.
Na mimi nikamilishe mapitio ya magazeti kwa gazeti Championi, likiwa ni gazeti la michezo hili Ijumaa ya leo limeandika katika ukurasa wake wa juu, tunawapiga na ubingwa tunachukua. Zahera anasema Okwi Kagere sijui watapitia wapi. Aussems anasema hao Yanga waje tu, tuko kamili. Banka amenoga balaa, Simba mtamtambua, na Nyoni arejea Simba apewa kifaa maalum. Hapa katika habari picha inaonyesha kambi ya Yanga na kambi ya Simba walipojikita kwa maandalizi ya mchezo wa kesho.
First 11 ya Yanga dhidi ya Simba hii hapa. Gazeti la Championi inalo. Zahera ashtukia mchezo arudi da fasta. Ukurasa wa nyuma anasema Alexis Sanchez majanga upya, Ramos naye ajiingiza matatizoni. Ukurasa wa 22 umeandika hayo. Wenger ataja kinachomponza Sanchez, na star wa Man City anunua jezi ya Man U. Mwili wa Sala kusafirishwa Argentina kwa maziko. Kuna mchezaji anaitwa Sala, sio Salah yule wa Liverpool.
Somo sala.
Yes, fariki katika ajali ya ndege. Naam. Mimi maliza Faraja ya magazeti.
Haya, nikushukuru sana Sofia na pia mtazamaji. Tumefikia mwisho wa mapitio magazeti. Nikushukuruni sana kwa kuwa nasi. Tutakwenda mapumziko mafupi, tutakaporejea hapa tutakuwa na wageni na hawa ni Youth Agro Summit International, waandaaji wa kongamano kubwa la vijana kuhusu masuala ya kilimo, biashara, fursa na changamoto na namna ya kujiondoa katika changamoto hizo ili kukifanya kilimo kuleta tija. Tunapoizungumzia Tanzania ya viwanda, kilimo ni sekta muhimu inayotakiwa kuleta mapinduzi katika eneo hilo.
Ndio.
Sasa haya ni baadaye kidogo katika Morning Trumpet. Nikushukuru sana Sofia kwa kuwa nasi.
Ndio. Shukran.